Kila kitu kisicho cha asili unachokiona katika uso wa dunia kimetengenezwa na wataalamu. Yupo fundi ambaye ametumia utaalamu wake kubuni, kutengeneza na kuboresha ili kuwa katika muonekano unaouona na kuvutiwa nao. Wataalamu hao ambao kawaida tunawaita mafundi wamegawanyika katika nyanja tofauti. Mfano, tunao mafundi ujenzi, washonaji, fundi umeme na wengineo. Katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mafundi wameamua kuanzisha umoja wao unaowakutanisha mafundi mbalimbali kwa lengo la kutambuana, kuinuana kiuchumi, bila kusahau kupeana fursa mbalimbali za kikazi kulingana na aina ya ufundi walionao.
Sisi kama mafundi tumeamua kuungana kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuinuana kiuchumi, na kilichofanya tunafanya hivyo ni kitu kimoja. Tuna changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, ukitafuta kazi ukiwa peke yako unakutana na changamoto ya bei tofauti tofauti na unakosa msimamo wa kazi. Lakini tumeamua kuunganisha umoja ili tuweze kuwa na msimamo wa kazi, tushirikiane na umoja wetu. Ndio maana hatujatenga, ila tuko makundi. Tuna mafundi ujenzi, tuna mafundi plumbing, tuna mafundi wiring, tuna watu mafundi pikipiki, tuna mafundi cherehani wakina mama, tuna wajasiriamali pia wamo ndani ya umoja wetu, wa vijana wanaofuga kuku, naona eh? Tuna watu wana makaoshi. Kwa hiyo tumeangalia tufanyeje, nini lifanyike sisi kama vijana ili tuweze kuwa na umoja, tuweze kuwa na msingi katika kazi zetu. Tukaona la kwanza ni kuunda umoja ili tuweze kutatua changamoto tulizonazo katika maisha yetu. Hatuwezi kunufaika sisi kama sisi kwa kujiwezesha, lazima pia na serikali tuunge mkono. Inabidi tupate mikopo pia serikali tuwezeshe yeye. Kwa hiyo inabidi tupate nguvu sapota kwenye kazi zetu, tupate sapota kwenye kikundi chetu ili tuweze kunufaika. Sisi kama vijana ambao tayari tulikwisha jipanga kujiajiri, sisi kama sisi ambao tulikwisha jipanga kuwa pamoja. Hivyo tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, tunaiomba iweze kutuwezesha aidha na hii mikopo inayoingia ya vikundi.
Umoja huo unalenga kuhakikisha kila fundi anajiunga kwa kujisajili ili kunufaika na malengo yaliyokusudiwa, kama anavyobainisha katibu wa umoja huo Victor Kato.
Dhamira ya kuwaweka wote pamoja, tumeangalia kwa sasa sote tunatoka ndani ya jamii na tunatokana na jamii moja. Kwa hiyo tumeona kwamba tuanze kuunda grupu letu la umoja wa mafundi, na hii ni mafundi wote, awe ni fundi wa seremala, awe ni kawoshi, awe ni fundi wa kuweka tiles, yani kila aina yoyote, hata kama ni cherehani. Lazima wote tumewaona kwamba kama anaweza akaja kujiunda na sisi, na dhamira yetu kuu ni kujiendeleza. Kwa sababu kwenye jamii kuna watu mbalimbali ambao ni mafundi lakini ambao hawajulikani. Ni kujiendeleza, na pia katika umoja huu tumeunganisha watu wengi.
Hamasa imekuwepo kiasi gani kwa wadau wao kujiunga na nyinyi?
Hamasa imekuwa ni kubwa na mpaka sasa tuna zaidi ya wanachama wanaelekea kama wanachama 50 mpaka sasa hivi ambao wanaendelea kujiunga, na sisi tunahitaji tuwe zaidi hapo ili tuweze.
Ndio, vigezo ni vipi vya mtu kujiunga na nyinyi?
Vigezo vyetu ni kwamba anakuwa na kiingilio ambacho ilikuwa ni 20,000, analipia fomu shilingi 10,000, analipia ada ya kila mwezi tumefanya shilingi 5,000, hiyo tumeona kwamba iwe ndogo ndogo, lakini pia atakuwa na anaweza akalipia katiba shilingi 3,000 ambayo ni kwa ajili ya kuisoma na kuielewa katiba yetu. Hususan mafundi ambao watakuwa na wiwa kujiunga na sisi wanaweza wakawasiliana na sisi kupitia kwa mwenyekiti wetu Mr. Emmanuel Wendelin au kwa katibu ambaye ndio mimi, lakini pia kuna baadhi ya mafundi ambao wapo ambao wanaweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo tunaomba kama wako tayari, sisi malengo yetu ni makubwa sana. Ni kwa ajili ya kuendeleza vipaji ambavyo labda vinawezekana vikawa vimepotea, lakini baadaye tukavipata kuwa navyo kwenye grupu letu.
Mafundi wa fani mbalimbali wamedai kuwa kwa kipindi kirefu fundi amekuwa akijipambania mwenyewe na kwamba ujio wa umoja huo utakuwa na manufaa makubwa kwao.
Kuanzishwa kwa umoja huu mimi nimepokea kwa mwitikio mkubwa sana, kwa sababu Ninaona ni kama kuna tija kubwa ambayo itakuja kutokea kutokana na umoja huu, kwa sababu mimi naamini kwamba umoja ni nguvu, na kila kitu mkiwa wamoja mnaweza kufanya mambo yakaenda vizuri na kwa matokeo makubwa.
Okay, na nini ambacho pengine unaweza kuambia mafundi wenzako katika kuhakikisha kwamba na wao wanajiunga katika umoja huu kuongeza nguvu na kufikia malengo kwa pamoja?
Ninachoambia mafundi wenzangu ni kwamba waitikie huu wito, waje wa kujiunga katika umoja huu, na nitaka kuhakikishia kwamba tukishikamana kwa umoja na kwa nia moja, hakika tunaweza kufika malengo mazuri.
Asante. Nilo.
Nawahimiza mafundi wenzangu kujiunga na umoja huu, kwa sababu umoja huu mi binafsi nimeshapata kuona faida kubwa ambayo imo kuwa na umoja, maana umoja ndio nguvu, na kazi kama kazi, ishu sio kulalamika hakuna kazi, ishu ni kutafuta mbinu za tupateje kazi. Na katika umoja huu so tuna group ya kwenye mitandao ya kijamii kujulishana fursa zilipo, ili tuweze kuwa bize na kazi siku zote, tuweze kujiongezea kipato.
Mi ni fundi vigae. Uwepo wa umoja huo utatusaidia kwa sababu tukiungana tukiwa wengi na hizi kazi, ili kusudi uweze kupata kazi lazima uwe na connection za watu tofauti tofauti. Kwa maana hiyo, mi nafikiri ukiwa peke yako huwezi kupata kazi na ukanufaika nayo, lakini tukiwa kikundi kama hiki hapa tutapata faida. Kwa mfano mimi kuna kazi ambayo naifanya, lakini kuna mwingine anahitajika wa fani tofauti na ya kwangu, nitamshtua, atakuja atafanya. Na vile vile kuna kitu ambacho naweza tukakipata either serikalini au popote pale ambapo tutakuwa tunahitajika, kwa sababu sisi tayari tushakuwa umoja.
Unawaambia nini mafundi ambao pengine wanakutazama sasa hivi?
Mafundi wengine ambao hawajajiunga, mi nafikiri naomba tu waje wajiunge, kwa sababu tunahitaji tu na ingependeza kwa mfano kama Bukoba yote tungelikuwa kwenye hiki kikundi chetu hiki.
Uwepo wa fundi katika umoja huo utamwezesha kunufaika na fursa mbalimbali zilizoko kwao wenyewe na zile zinazotolewa na serikali, bila kusahau kutambuliwa na serikali na kuwezeshwa kulingana na mahitaji yao. Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kelembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.